Akifungua mafunzo ya siku 3 ya udhibiti wa sumu kavu kwenye mahindi na karanga pamoja na bidhaa zingine katika halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza, kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Sengerema, katibu tawala wa wilaya hiyo Allen Mlema amesema.
Haya ni mafunzo muhimu sana kwa wilaya yetu pamoja na kwa nchi yetu, kwa sababu tunaamini tukidhibiti sumukuvu tutakuwa tumesaidia sana kutengeneza soko kubwa sana la mahindi pamoja na karanga. Lakini kama tukiendelea kufanya kilimo kile cha mazoea, maana yake sumukuvu kwanza itatumaliza sisi wenyewe na hata kibiashara pia tutafanya vizuri. Kwa hiyo niipongeze sana TBS kwa haya mafunzo.
Tatufikishia salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, sababu yeye ndiye anayepambana kuungana na wadau wa nchi zinazozunguka. Walikuwa wametuzuia kabisa kuuza baadhi ya bidhaa kwa maana kwamba zina sumu, lakini amesaidia mpaka sasa, nadhani mambo sio mabaya. Kwa hiyo tunapambana sasa kuhakikisha kabisa kwamba hatutamwangusha ili bidhaa zetu ziwe nzuri.
Awali afisa viwango na mratibu wa sumu kavu kutoka TBS Ali Kingazi amesema shirika hilo baada ya kubaini kuwepo kwa athari ya sumu kavu kwenye baadhi ya mazao imeandaa mradi wa TANPAC ambao umelenga kuimarisha usalama wa chakula na lishe kwa watumiaji.
Mafunzo haya yamelenga kuwafikia zaidi ya wadau 250, yani kwa ujumla wao hayo makundi matatu: wasafirishaji, wafanyabiashara na wasindikaji wa mazao mawili ya mahindi na karanga, ambao ni mazao kimsingi yanayochafuliwa kwa kiasi kikubwa na swala hili la sumukuvu.
Nao baadhi ya wakulima wakashukuru serikali kwa kutoa mafunzo hayo.
Wataalamu wa kilimo waweze kutembelea kila eneo na kufika kila eneo la mkulima, na sisi wakulima tukubaliane na maelezo hayo, tubadilike, tusiwe na hali ya kutumia kilimo cha mazoea.
Kutoka wilayani Sengerema mkoani Mwanza, Abel Michael, Kalungwa TV.